Google wametoa simu zao mpya Pixel 10, Pixel 10 Pro, Pixel 10 XL na kwa mara ya kwanza kabisa Pixel 10 Foldable. Na kama umewahi kutumia au kufuatilia historia ya simu za Google, utagundua Google wamekuwa wakitengeneza simu bora katika kila toleo lililopita. Swali ni je, nini kipya na bora zaidi kinachoweza kukushawishi kuhamia na kutumia simu za Google Pixel 10 series? Tukianza na design, frame ya simu imeboreshwa kwa kufanyiwa polishing na uimara wa skrini umeongezwa kwa kutumia teknolojia ya Gorilla Glass Victus 2 ambayo inalinda kioo chako dhidi ya pressure na impact za kila siku. Lakini kwenye rangi, Pixel 10 inakuja na chaguo nne za rangi. Rangi ya kwanza ni Obsidian, kuna Frost, Indigo na Limoncello. Kwa upande wa Pixel 10 Pro inakuja na chaguo vile vile za rangi nne, ambayo rangi ya kwanza ikiwa ni Obsidian, Porcelain, Moonstone pamoja na Jade ambayo inataka kufanana na ile rangi ya kijani iliyopita, lakini wamesema kwamba zina tofauti mdogo sana. Hebu sasa tuzungumzie vitu vipi ambavyo Google wameviweka kwenye simu zao mpya za Pixel 10 series. Kwa mara ya kwanza kabisa, simu za Pixel sasa zinakuja na MagSafe, mfumo wa wireless charging. Kwa muda mrefu, hii feature ilikuwa ni exclusive kwa simu za iPhone, na kama umewahi kuitumia, basi unajua umuhimu wake. Badala ya kuchaji simu yako kwa kutumia waya wa simu, sasa unaweza kuchukua simu yako na kuiweka tu juu ya Qi2 charger na simu yako itaanza kuchaji. Na hili ni jambo ambalo Pixel wamefanya maboresho makubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa tumeshazoea kwamba simu za Google Pixel nyingi hazina MagSafe, kwa hiyo kwamba lazima utatumia waya wa USB Type-C kuchaji. Lakini sasa walivyoweka MagSafe ambayo ina support Q charge ambayo ni wireless charging, haishii tu hapo, unaweza hata kukutana na mwenzako ambaye ana simu ya Qi2 charger na mkaziweka simu zenu pamoja na simu yako itaanza kuchaji. Sasa tuongelee kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa kwenye makampuni mengi ya simu duniani, cameras. Kwa upande wa Pixel 10 inakuja na main camera ya megapixel 48, ultra wide camera ya megapixel 13 na telephoto camera ya megapixel 10. Ukipanda daraja hadi Google Pixel 10 Pro, Google wameweka kamera kubwa zaidi na sensa kubwa zaidi katika simu hii. Main camera ya megapixel 50, ultra wide camera ya megapixel 48, telephoto camera ya megapixel 48 yenye 5 optical zoom na ambayo imeunganishwa na ProRes zoom hadi ya 100x. Na kwa upande wa Pixel 10 Fold, simu ya kwanza ya kujikunja kutoka Google, bado wanakuletea mfumo imara wa kamera. Main camera ya megapixel 48, ultra wide camera ya megapixel 10 na telephoto camera ya megapixel 10. Kwa kifupi, hizi zote ni sensa kubwa zinazoweza kutoa picha safi zenye details za kutosha na sharpness ya uhakika bila kutoa jasho. Sasa tuzungumzie kuhusu betri. Na kuongelea kuhusu betri, namuona tayari paka wangu ameshafika
Kusema nini ambacho kinafaa kwenye.
na nini hakifai betri za simu. Kama wewe ni mpenzi wa Google, utagundua kwamba simu za Google kila kitu kiko sawa, kuanzia kioo, kuanzia program, kuanzia RAM, kuanzia storage. Lakini changamoto kubwa ambayo inasumbua simu za Google Pixel ni kwamba zinaishiwa chaji mapema. Lakini hii haimaanishi simu za Google Pixel zinaishiwa na chaji ya haraka, bali ni kwamba kwa simu ya kawaida ya Google Pixel, tuseme labda kuanzia simu ya Google Pixel 7, 6 na kurudi chini, utazitumia katika matumizi ya kawaida kama kupiga simu, kuangalia video na hakika zitakupa siku nzima ya chaji. Lakini pale ambapo utafanya kazi ngumu kama kucheza magame, kama kufanya streaming, hapo ndo utapoona kwamba simu za Google Pixel zinaishiwa chaji ya haraka na kwamba kwa siku nzima utapata masaa ambayo hayakamiliki masaa 24. Kwa mfano, let's say utaanza kutumia simu kuanzia saa 12 asubuhi, lakini kufika mida ya saa 9, mida ya saa 10 simu yako tayari itakuwa imeishiwa chaji. Haijalishi kwamba betri miliampia 5000 au si miliampia 5000. Sasa kwenye Pixel 10 Google wameweka betri ya miliampia 4970. Si miliampia 5000, lakini ni ya kutosha kabisa kwa matumizi ya kila siku. Na jambo la kushangaza kidogo, kwenye Pixel 10 Pro wameweka betri dogo zaidi la miliampia 4870 kutoka kwa betri la miliampia 4970. Hapo kweli Google wamefanya utani. Lakini baada ya kufanya uchunguzi vizuri, nimegundua sababu yake. Google waliamua kuacha nafasi zaidi ndani ya simu ili kuweka zile sensa kubwa za main camera. Lakini kwenye Pixel 10 na Pixel 10 Pro XL wameweka betri kubwa ya miliampia 5200 ambayo ni step kubwa kwa simu za Pixel series. Sasa tuzungumzie kitu cha msingi kinachoendesha kila kitu kwenye simu, software. Simu za Google Pixel 10 zinakuja na toleo jipya la Android ambalo limeunganishwa moja kwa moja na AI ya Google Gemini. Hii ndiyo roho nzima ya simu. Sasa ni features gani mpya zimeongezwa? Kwanza, Kuna kitu kipya kinaitwa Magic Q. Hii ni feature ambayo inachukua taarifa zako muhimu kupitia akaunti zako kama Google Gmail, Google Drive na nyinginezo na kuzihifadhi kiakili. Alafu pale unapozihitaji inakupa moja kwa moja bila wewe kuzitafuta. Kwa mfano, mtu amekutumia SMS akikuuliza taarifa fulani, badala ya kuanza kuchimba kwenye barua pepe au mafaili ya simu yako, Magic Q itachukua taarifa hiyo na kukuonesha papo kwa hapo. Hii sio tu inaokoa muda, bali pia inakupa uhakika wa taarifa zako kila wakati. Pili, kuna feature mpya inaitwa Conservation Editing. Hii inarahisisha editing ya picha zako kwa kiwango cha juu. Sasa huhitaji tena kuwa na ujuzi mkubwa wa kuedit, badala yake unaweza kuandika kwa maelezo kwenye simu yako na simu yako itakusaidia kuedit picha zako. Mfano, una picha nzuri lakini kuna mtu nyuma ameshikilia mfuko wa plastiki na anakuharibia uzuri wa picha yako. Unachofanya, unaandika tu kwa maelezo, ondoa mfuko wa plastiki, na kwa kutumia AI ya Google Gemini picha yako itaeditiwa mara moja na mfuko wa plastiki utaondolewa. Picha yako itabakia safi. Kiuhakika, feature hii ni game changer hasa kwa watu ambao hawana skills za editing. Let's say wazazi wako wakipiga picha na wanataka kuondoa kitu kisichopendeza, sasa hawahitaji tena kukusumbua wewe kuwasaidia. Simu inafanya yote yenyewe. Na huu ndio mwisho wa review yetu ya Google Pixel 10 series. Jina langu naitwa Alberto Constantine. Usisahau kusubscribe channel hii ili niendelee kukuletea vitu bora mpaka wakati mwingine, na hii ni Meboncent Swahili.